Mahakama imetupilia mbali rufaa iliyowasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah ya kupinga uamuzi wa mahakama ya rufani iliyositisha agizo la kusimamisha utekelezaji wa sheria ya fedha mwaka 2023.
Mahakama hiyo ya juu ilisema kwamba haina uwezo wa kusikiliza ombi hilo na kuwa uamuzi wa mahakama ya rufaa haukukiuka utekelezwaji wa haki.
Seneta wa Busia Okiya Omtatah na walalamishi wengine watatu Edward Matindi, Benson Otieno na Blair Oigoro walikuwa wameenda katika mahakama ya juu kupinga uamuzi wa mahakama ya rufaa wa kusimamisha utekelezwaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023. Majaji wa mahakama ya rufaa Mohamed Warsame, Kathurima M'Inoti na Helen Omondi mnamo tarehe 28 mwezi Julai mwaka 2023 walifutilia mbali uamuzi wa jaji wa mahakama kuu Mugure Thande ambao ulisimamisha utekelezaji wa sheria hiyo, wakisema kwamba wanadai ulishawishiwa na waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u. Hata hivyo, Omtatah alisema kuwa uamuzi wa mahakama ya rufani uliidhinisha na kuruhusu sheria hiyo kuanza kutekelezwa mara moja. Aidha, alisema mahakama ilitoa uamuzi bila ya haki. Wakati wa kutupilia mbali ombi hilo, jopo la majaji saba lililojumuisha jaji mkuu Martha Koome, naibu jaji mkuu Philomena Mwilu na majaji Smokin Wanjala, Mohamed Ibrahim, Njoki Ndung'u, Isaac Lenaola na William Ouko walisema kuwa ombi la Omtatah halikuafiki vigezo vinavyohitajika. Mahakama ya juu ilisema kwamba haikuwa na hakika kwamba uamuzi wa mahakama ya rufaa ulisababisha dhuluma kubwa. Walisema kuwa rufaa zilizowasilishwa katika mahakama ya rufaa ni nyingi na zinapaswa kutupiliwa mbali chini ya siku 60 baada ya uamuzi kutolewa. Michael Mondiga, Darubini Wikendi.